Kwenye eneo la ndoto. Lakini wakati mwingine watu napuuzia sana. Unajua Wakristo tuna tabia ya kupotezea vitu. Mimi ndio maana huwa ninasema acha kupotezea mambo. Unapopotezea mambo unajipotezea mwenyewe na unajichelewesha mwenyewe. Mungu ana sauti nyingi sana za kusema na watu. Siku moja nilikuwa namuuliza Kristo, kwa sababu simu nyingi kila mtu akipiga, mtumishi wa Mungu, na mimi nifundishe, nifanye nini niweze kuisikia sauti ya Mungu? Nataka na mimi kuisikia sauti ya Mungu. Siku moja nikawa niko kwenye maombi namuuliza Mungu, inakuwaje? Na ndipo akaanza kunikumbusha mimi kule alikonitoa, na mara ya kwanza alivyoanza kusema na mimi akaniambia hivi, Esther, nasema na kila mtu. Tatizo watu wengi hawataki kufuatilia mambo ya rohoni. Juzi nilizungumza nikasema hivi, ukisikia neno ndoto ni ulimwengu wa roho. Kwa nini? Ulishawahi kuota huko macho? Kuna njozi. Njozi ni ile hali ya kuota, ukaota ndoto huko 50-50. Umelala kidogo, unasikia huku na yenyewe huwa inachukua dakika chache sana. Na hiyo pia ni watu wengi huwa wanaota. Huwa ninasema ile huwa ni taarifa ya haraka sana. Lakini ndoto, kwa nini unasubiriwa mpaka umelala? Huu mwili unakuwa hauna matunda. Inayotenda kazi ni roho yako na nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Ni sauti ya rohoni. Sitaki kwenda huko sana. Bwana Yesu asifiwe sana.